Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mama NJ kutoka 254 nchini Kenya. Mama NJ bana, licha kuwa kuna tetesi za kwamba yeye na Diamond hawako sawa kwa sasa, lakini hicho hakimzuii yeye kuwa na furaha, hicho hakimzuii yeye kuenjoy na mtoto wake. Unajua kuna baadhi ya watu, kwa mfano mwanaume akikataa kukuhudumia basi anakuwa na chuki mpaka kwa mtoto, anamchukia mpaka mtoto wake, akasema kwamba sasa kwa sababu babako amekataa kukuhudumia pia na mimi wewe sikupendi. Yani anakuwa kama vile anamchukia. Kwa mfano kuchukulia hasa NJ anafanana na babake. Kwa Tanasha angekosana na Diamond alafu akiangalia mtoto anafanana na baba, kwa maana yake angekuwa anamchukia sana, lakini Tanasha yeye hayuko kiivo na anaendelea kushow love kwa mtoto wake kwa asilimia zote. Toka tunaweza kusema toka mtoka Tanzania ameachana na Diamond rasmi akarudi Kenya, yeye anasema kwamba kipaumbele kwake alikiweka, akasema kwamba kwa sasa naenda kufocus katika vitu viwili. Akasema cha kwanza kitakuwa ni muziki wangu, alafu cha pili atakuwa ni mwanangu ambao ni NJ, kwa sababu ndo tunaweza kusema kwamba sasa ni mtu ambaye anampa furaha kwa muda mwingi, kwa sababu ndo mtu ambaye hata kama anajisikia amesikia kuchoka, hana mtu wa kuongea naye, yuko bored, anaweza kaanza kuongea na mtoto wake, vitu kama vile. Kwa maana yake anasema anampa furaha mtoto wake. Kwa ndio maana naweza kusema kwamba sasa hivi na focus kwenye vitu viwili, ni malezi ya mwanangu pamoja na muziki wangu. Kwa hata kama tunasema no matter what, kitu chochote kitatokea kwa mtoto wake, yeye atakuwa yani atawajibika kwa asilimia zote. Kwamba kwa mfano kama tukichukulia hiyo unaosema kwamba Diamond amesitisha huduma kwa mtoto, lakini yeye atapambana aweze mtoto aweze kupata furaha, yani kama vile hakuna kitu chochote kimepungua. Kwa kama Diamond atumie pesa, inabidi Tanasha apambane mwenyewe kwa nguvu zake yeye mwenyewe aweze kufanikisha kupata pesa ya kumhudumia mtoto wake, vitu kama vile. Kwa Tanasha bana, kuna video hapa ameweza kuposti. Yani asivyo ni kama vile mwendelezo. Kwa kuna kipindi fulani aliweza kuposti video akiwa anamfundisha mtoto wake kuhesabu 1 2 3 4, vitu kama vile, mtoto akawa anahesabu. Sasa leo pia ameweza kuposti video ambazo zinamuonyesha anamfundisha kuhesabu 1 mpaka 20. Kwa maana yake unaona mtoto sasa hivi bado mtoto mdogo sana, lakini ukiangalia anajitahidi kumfundisha vitu akiwa bado mdogo ili aweze kucatch na mwisho wa siku ndio anasema kwamba mtoto anakuwa genius. Kwa Tanasha ameweza kupost hiyo video ambazo zinamuonyesha anamfundisha kuhesabu na NJ anahesabu mpaka kweli, yani anaweza kuhesabu mpaka 20 kwa sasa hivi. Ndio uone sasa mtoto ana kipaji cha ajabu. Na ukiangalia ana mwaka mmoja tu na ana kama mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini mtoto anaweza kuhesabu namba mpaka 20. Za wakati sisi enzi hizo tunasoma kuweza kuhesabu 1 mpaka 20 mpaka usiku kwa darasa la 3, si la pili huko wengine la kwanza huko mwishoni mwishoni kabisa. Wanasema kwamba sasa Tanasha kaja kaandika kwamba sasa anaweza kuhesabu 1 mpaka 20, alafu akaweka emoji fulani ya kuficha macho. Kwa mtoto wake kikweli anamfundisha katika, anamlea katika madi ambayo leo bora. Umeona? Kwa hiyo tazama, tuangalie hizo video hapo, alafu tuone alikuja kusema nini tena Tanasha baada ya kupost hizo video.
9,
10,
11, 12, 13, 14, 15,
18,
17,
80,
19,
20.
Good boy, look at you. Count until 20 now. Yes, hooray. Clap for NJ. Yay, what a smart kid you are.
Umeona? Kama hivyo toka kuangalia hizo video, Tanasha akaja kusema kwa, akaja kuandika baada ya kusema kwamba hivi sasa hivi mwanangu anaweza kuhesabu 1 mpaka 20. Baadaye akaja kuandika, akaandika ujumbe unaosema kwamba some people say train your mind to see the good in everything. Alafu akasema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ufundishe, yani uzoezeshe ubongo wako kuona chema kwenye kila kitu, yani kuona kitu kizuri kwenye kila kitu. Kwa mfano, yani sio hapo unanipata. Anasema kwamba some people say train your mind to see the good in everything, kwamba ufunze ubongo wako kuona kitu kizuri kwenye kila kitu. Lakini yeye anasema Tanasha, mimi napingana na hayo mawazo ya, mimi nasema hivi, Train your mind to see the truth in everything, kwamba yeye ana, yani kama watu wanasema kwamba train your mind to see the good in everything, akasema kwamba mimi nasema hivi, train your mind to see the truth in everything, kwamba ufunze ubongo wako kuona ukweli kwenye kila kitu. Kama kuna watu wanasema kwamba kuona uzuri kwenye kila kitu, yeye anasema kwamba ufunze ubongo wako uweze kuona ukweli kwenye kila kitu. Huo ndiko ulikuwa ni ujumbe wa Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa amemposti mtoto wake NJ akiwa na hesabu. Huyu hapa akaendelea tena akaweka tena ujumbe mwingine anasema kwamba there is always a lot of more to the story, kwamba kuna vitu vingi sana kwenye story. Hizo ilikuwa ni baadhi ya jumbe za Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa amemposti mtoto wake akiwa na hesabu. Umeona? Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba Tanasha no matter what, anapitia wakati gani, apewe huduma kiasi, apewe huduma na mzazi mwenzie, lakini bado mambo kwake yako sawa kabisa na hawazi chochote. Na naona issue yake kubwa sivyo anavyosema yeye ana focus kwenye muziki wake. Kwa hiyo maana tunategemea vitu vikubwa sana kwenye muziki wake na mashabiki zake wako tayari kumpokea, na yeye sasa hivi anatumia nguvu kubwa sana kwenye muziki, kwa sababu kama sivyo aliweza kutuahidi kwamba anaandaa albamu yake na imeshakamilika kwa asilimia kama 80, kwa muda wote anaweza kaachia albamu yake. Kwa hiyo tutegemee mwaka huu anaweza kuachia albamu yake kama alivyosema. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi uliopita alikuwa nchini Nigeria, akarudi akasema kwamba sasa hivi mimi sitokuwa na show, na sasa hivi show mimi sitofanya show yoyote, nitakuwepo tu, yani atakuwa nyumbani na maandalizi ya albamu na kulea mtoto wake, afu mwakani ndo atakuwa anapiga show. Sasa kuna comment za watu hapo zimekuwa ni nyingi baada za post hiyo. Au hapa anasema kwamba yo boss T, ukiendelea na gym mwezi tu utaanza kuulizwa mbona usalimi wakubwa. Kwa maana yake siku hizi Tanasha anaenda gym. Huyu hapa anasema kwamba I have never seen Tanasha anamtukana Zari the Boss Lady au Hamisa. Okay. Huyu anasema kwamba stress za nini mama, mbona kama una mawazo? Huyu hapa anasema kwamba uko majuu calligraphy ako majuu, I know. Huyu hapa anasema kwamba look for me. Huyu hapa anasema dope. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha wewe ni moto. Huyu hapa anasema akia nani wewe ni mzuri sana. Huyu hapa anasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. Huyu hapa anasema kwamba bado mtamu kabisa lakini ndo hivyo. Huyu hapa anasema kwamba wewe ni moto. Huyu hapa kaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. Huyu hapa akasema fire fire fire. Huyu hapa anasema kwamba sema restrict my airflow. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna wewe ni maji. Anasema shame warimasi. Na shame kutoka kwa mali ya Diamond Platnumz, lakini anashaga achana jamani, hawa sasa hivi ni wazazi, ni mtu na mzazi mwenzie, hawako wote. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu hapa? Huyu anasema stress za nini mama, punguza mawazo. Huyu hapa anasema kwamba wewe ndio una stress au nini? Na hizo ni baadhi ya comment kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa ameposti hizo video za mtoto akiwa na hesabu na kuandika ujumbe kwamba train your mind to see the truth in everything. Hizo ni baadhi ya comment. Wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane baadaye ndipo Mola akijali.